Leo ndugu mtangazaji wako Chifu, nimepata bahati ya kurudi nyumbani, kwa maana nimerudi sehemu halisi ilipozaliwa Kiumbo TV pamoja na Kiumbo Media, na kwa bahati nzuri leo nimekutana na mkurugenzi mzalishaji wa Kiumbo TV na Kiumbo Media. Nitafanya naye mahojiano mawili matatu ili atuambie wazo hili la kuanzisha Kiumbo TV pamoja na Kiumbo Media lilitokana na nini, na atupe maana halisi ya Kiumbo TV na Kiumbo Media. E bwana, habari yako mkurugenzi?
Salama ndugu mtangazaji.
Unaweza ukawaambia watazamaji wetu kwa majina yako, unaitwa nani na wazo hili la kuanzisha Kiumbo TV lilitokana na nini na Kiumbo TV ni nini?
Kwa majina naitwa Juma Hamisi Kiumbo. Mimi ni mkurugenzi wa Kiumbo Company. Kiumbo Company imegawanyika katika mafungu mawili. Kuna Kiumbo TV ambayo hii sasa hivi hapo ndio nazungumzia, na kuna Kiumbo Media. Kiumbo Media hii ipo YouTube. Ina maana hii sababu ya kutengeneza Kiumbo Media, lengo kupeleka kazi zetu, tukizungumzia kwamba tamthilia pamoja na uigizaji, ili watazamaji au watu yani vitu vyetu viwafikie kwa wakati, na ndio maana sababu ya kufungua hii kampuni ya Kiumbo Media. Na pia Kiumbo Media inakuza vipaji, kwa sababu mimi mwenyewe pia ni msanii na mimi pia bado nina wasanii, yani wenzangu pia nao ni wasanii, kutokana kwa sababu asilimia kubwa ya wasanii wengi wanaoishi hata vijijini wanakosa nafasi ya kukutana na wasanii wakubwa kwa sababu hakuna kampuni iko mbali.
Labda ni kazie hapo hapo kwenye kukuza vipaji vya wasanii, ni maeneo gani hasa mnalenga? Kwa maana tukizungumzia wasanii, sanaa imegawanyika kila sehemu, yuko kwenye mambo mengi tu, mziki, filamu na nini. Hebu unaweza ukatuambia ni sehemu gani ambaye mmelenga au mmelenga sanaa ya jumla ya watu wote?
Kiumbo Media imelenga kwa sababu ya sanaa ya uigizaji, ina maana ni tamthilia, movie, ndio Kiumbo Media, hiyo iko YouTube. Na hii imelenga kwa sababu ya kukuza vipaji, ndio maana mpaka mimi nikaamua kuifungua Kiumbo Media. Lakini hapo hapo kuna Kiumbo TV. Kiumbo TV hii ipo kwa sababu ya kufikisha vitu kiwepesi kwa watazamaji na pamoja kwa wale ambao waliopo mbali na sehemu ambazo zinapatikana huduma hizi. Na sababu ya hii Kiumbo TV ni kwa sababu ya kwenda sehemu mbalimbali, kutokana kwamba watu wengi, kuna taarifa nyingi zinatokea huwa hazifiki kwa wakati, kwa sababu watangazaji wengi huwa wanaishia zile sehemu za mijini, lakini kuna watu wana shida zao, wana matatizo yao, wana vipaji vyao, lakini haiwafikii, watangazaji huwa hawafiki wale ili waelezee yale matatizo yao. Lakini Kiumbo TV itatembea Tanzania hii nzima, lengo kukuza, kutafuta watu ambao wenye matatizo yao pamoja na kila kitu ambacho kinachohusiana na matangazo.
Hebu tukazie hapo kwenye hiyo Kiumbo ya kukuza vipaji, ni utaratibu gani ambao mmeuandaa wewe kama mkurugenzi wa Kiumbo TV pamoja na hiyo Kiumbo Media, namna ya kukusanya hao wasanii au namna ya kukusanya hivyo vipaji ambavyo mnakusudia kuvinyanyua, ni utaratibu gani ambao mmeuandaa ili uwe rahisi kwa wale ambao wako sehemu mbalimbali waweze kufika katika eneo husika na waweze kuonesha kile ambacho walichonacho?
Utaratibu ambao tumeuandaa, kwanza tunapokea mtu aina yoyote akiwa msanii, lakini pia katika kupokea kuna michujo.
Lazima tujue kwamba huyu mtu anaweza kufanya. Kama anaweza, tutakaa naye chini, tutazungumza naye, tuna mikataba yetu. Ile mikataba tukishakubaliana mikataba, tunafanya kazi. Kwa hiyo ina maana mtu yoyote ambaye yuko tayari, sisi tunampokea, anakuja anazungumza, aidha na mimi mwenyewe mkurugenzi, au kama atakutana na meneja. Baada ya hapo tunamaliza kila kitu, tunasimama kwenye msimamo sasa wa kama kushoot movie, kama tukiingia kwenye tamthilia, lengo kutupa matangazo yetu katika Kiumbo Media, watu waone. Inawezekana yeye Kiumbo TV ndio ikatengeneza kwamba kuwa msanii mkubwa, kuwa mtu mwenye pesa, lakini atatokea wapi? Kiumbo TV.
Labda unaweza ukawaambia ndugu watazamaji kwamba kuna gharama zozote zitakazomhusu yule anayetaka kuonesha kipaji chake, au ni kwamba milango iko wazi, anachotakiwa yeye ni kufuata utaratibu na kujua kwamba Kiumbo TV inapatikana sehemu gani ili aje aoneshe kile alichonacho.
Kiumbo TV haina gharama, kwa sababu mimi mwenyewe kutokana na kile kidogo ambacho nilichokuwa nacho, nikaona kwamba nianzishe hii, nifungue kampuni ya Kiumbo Media pamoja na Kiumbo TV, lengo kubwa kwamba tuwe tunasaidiana wote. Mimi mwenyewe nahitaji pia kuwa msanii mkubwa, nahitaji kuwa mtu mwenye pesa kubwa, lakini hiki kidogo changu ni msaada kwa watu wengine. Kwa hiyo milango iko wazi, mtu ambaye yuko tayari aje, sisi tunapatikana Kiwango wa Bagamoyo muda wowote. Namba za simu baadaye tutazitaja. Mtu ambaye yuko tayari anakuja, tunazungumza naye, tukikubaliana basi tunafanya kazi.
Sawa, labda tugusie tena kwenye hii sehemu ya Kiumbo TV. Umesema kwamba Kiumbo TV mtakuwa mnajishughulisha na masuala ya kuwahoji watu pamoja na kufikisha habari zile ambazo huwa zinachelewa kutokana na baadhi ya waandishi wengine wamekuwa wakilenga sana sehemu za mijini, lakini nyie malengo yenu ni kufika sehemu za vijijini. Labda utuambie ni vitu gani ambavyo mtakavyokuwa mnadili navyo sana katika hayo mahojiano, aidha siasa au mambo ya kijamii ama mambo ya mpira, aidha mambo gani katika hii Kiumbo TV?
Kiumbo TV sisi tutadili na kila kitu. Tutaingia kwenye siasa, tutaingia kwenye mipira, tutaingia kwenye jamii ya kawaida ambayo ya watu ambao wapo wale ambao wana matatizo yao. Kwa hiyo hii Kiumbo TV imekuja kunyanyua kwamba kila kitu ambacho kinachofahamika inatakiwa watu wawe wanakifahamu. Inawezekana mtu akawa na matatizo yake kupitia Kiumbo TV akaja akapata msaada kupitia Kiumbo TV. Kwa hiyo sisi hatuchagui kwamba tunalenga upande gani. Kiumbo TV inatembea kila sehemu, na mtu yoyote mwenye matatizo yake, aidha kuna mwingine anaweza akawa na matatizo yake lakini sisi tukakosa kumfahamu. Kwa hiyo yeye kama akijua kwamba kumbe kuna Kiumbo TV, anao uwezo akatutafuta, tukakutana naye, tukahojiana naye. Baadaye watazamaji, lengo lake alolenga, watazamaji wakishaona ndo aidha kama linahitaji msaada basi atafanyiwa msaada, hata kama ikiwa sio mimi. Mtu yote anaweza akaja akafanya msaada.
Kwa faida ya watazamaji, unaweza ukatuambia kwamba Kiumbo TV na Kiumbo Media mnapatikana vipi hasa katika mitandao ya kijamii na kwa mawasiliano ya kawaida?
Kiumbo TV, Kiumbo Media tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii, YouTube, TikTok, FB, Insta. Yani ukiandika Kiumbo TV unatupata. Na pia hivi karibuni tutatoa, tayari tumeshatoa single movie inaitwa Chumba Namba 8. Kwa hiyo ndugu mashabiki na watazamaji, tunaomba sapoti zenu na haina muda mrefu mtaiona Chumba Namba 8. Karibuni sana, tunaomba sapoti zenu.
Naam, nashukuru sana mkurugenzi kwa taimu yako na nafasi yako, namna ambavyo ulivyoifafanua Kiumbo TV na Kiumbo Media. Ndugu zangu watazamaji, kama tulivyoweza kumsikia mkurugenzi mzalishaji wa Kiumbo TV na Kiumbo Media alivyotufafanulia. Na mimi kwa kujazia hapo hapo kwa ndugu zangu nyewe watazamaji ni kwamba Kiumbo TV na Kiumbo Media pia wanajishughulisha na picha, upigaji picha nzuri kabisa kwa wale ambao wanaipenda kupiga picha. Utakapokuwa unahitaji, unaweza ukafika kwenye ofisi za Kiumbo TV zilizopo hapa Kiwangwa. Aidha, unaweza ukawapigia simu wakaja sehemu ulipo na ukachagua wewe location. Lakini pia Kiumbo TV wanajishughulisha na upambaji katika maharusi, ma-MC pamoja na wasanii. Lakini pia Kiumbo TV wanajishughulisha na mambo mbalimbali yakiwemo mziki. Kama unahitaji mziki pia unaweza ukawatafuta kwa namba zao hizo ambazo utaziona hapo juu. Kwa hiyo wote mnakaribishwa. Kiumbo TV ni Kiumbo TV ya mkoa wa Pwani, lakini ni ya Watanzania wote, kwa maana inapatikana Kiwangwa, Bagamoyo. Wote mnakaribishwa, karibuni sana. Basi niwatakie wakati mzuri ndugu zangu watazamaji, na niseme asanteni sana kwa muda wenu na namna ambavyo mmenipa nafasi ya kunisikiliza. Asanteni sana.